Hii serikali ya Ruto kila mahali ambayo wanashika iko inaoza. Pale kila mahali inaoza, kila mahali wanashika inaoza, inanuka tu. Kwa sababu gani? Laana ya Mwenyezi Mungu. Waliiba wakameza ikakwama kwa koo, na hata haitatoka hapo, itatoka hapo, tunangoja tu wangu.
Lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri.
Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi.
Mtazamaji, unakumbuka nikikwambia kwamba Raila Amolo Odinga atakuja kumwacha William Samoei Ruto kwa mataa. Mambo yamechemka kwa serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, baada ya Raila Odinga kuweza kuzungumza. Unakumbuka nilikuambia kwamba Raila Amolo Odinga na timu ya opposition ama timu yake ya ODM hawatafika 2027 wakiwa na William Samoei Ruto. Wako na mpango wa kuja kumwacha William Samoei Ruto the last minute, na watakuja kumwacha mahali pabaya ambapo hatakuwa na nafasi ya kuweza kutafuta marafiki wengine, kutafuta watu wengine ambao anaweza wakamsaidia kuweza kurecover zile kura ambazo alizipoteza Mlima Kenya, kwa sababu tegemeo ya William Ruto imekuwa kwa William Ruto, tegemeo ya William Ruto imekuwa kwa Raila Amolo Odinga asilimia 100%. So Raila Odinga akimwacha William Samoei Ruto, ako na uhakika kwamba Ruto hatakuwa na nafasi na uwezo wa kuweza kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza akamsaidia kurecover zile kura ambazo alizipoteza upande wa Mlima Kenya. Raila Amolo Odinga amezungumza, mtazamaji wangu, na nataka nikuoneshe tu vile Raila Odinga ameweza kusema kabla hata ya kufika hapa nchini Kenya. Kumewaka moto, mtazamaji wangu. Kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video, na kuomba uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Media Kenya kwa kuweza kusubscribe na kutana notification bell ili tukiachia video kama hii wa kwanza kuweza kuipokea, na usisahau kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Kabla sijaharibu muda wako, mtazamaji wangu, angalia hapo kwenye hii post ambayo imeweza kuangaliwa na Wakenya wengi sana, zaidi ya watu 10,000 wameweza kuangalia hii post, na inasema kwamba Raila Odinga anasema kwamba akirudi hapa nchini Kenya anakuja kupeana mwelekeo mpya, na anasema kwamba Wakenya wasipomsikiza watajuta kwa maisha yao yote. So Raila Odinga anasema kwamba akitoka nje ya hospitalini mahali ambapo yuko anakuja kupeana mwelekeo mpya hapa nchini Kenya, tutafanya namna gani? Na msipomsikiza, mtazamaji wangu, Wakenya wataregret kwa maisha yao yote. Na probably watu wanasema kwamba Raila Odinga anakuja kumuendorse kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ili awe president mwaka wa 2027.
Matajiri. Kenya tuko na kabila mbili peke yake, tajiri na maskini, na maskini ndio wanashikana. Gideon Moi ni royal familia. Ruto alimtafuta kwa sababu ya utajiri wao. Wanasema ati Gideon Moi alikuwa kwa upinzani. Ushaiona schedule ya Gideon Moi kwa upinzani? Ushaiona Gideon Moi akiongea kwa about upinzani? Wale ni matajiri, na tumesema raundi hii, mlie msilie, mupende msipende, 2027 Kasongo must go home. Na mimi nataka nikuambie Spika, mandugu zetu wa Nyanza, nataka niwaonye, msije mkatumiwa kama tishu na muachwe. Mr. Speaker, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka to be president 2027 amesimama na Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga 5 times. Kwani hiyo mara nne Stephen Kalonzo Musyoka akiconfuse Wakamba akipigia Raila, saa hii ndio mnaona Kalonzo ni mwovu juu ako nje ya serikali. Namalizia na msemo ya Biblia, safari ya Kanani kulikuwa na Musa na Joshua. Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mr. Speaker, mimi nilikuwa na summarize Speaker. Mimi na summarize kwa kusema hivi. Safari ya Kanani, wana wa Israeli ndio wafike Kanani ilikuwa ngumu. Na Biblia inasema sio walianza safari wale walifika. Wale walianza safari walikufa wote. Kizazi yenye ilitokea Ndio ilifika, lakini kulikuwa na viongozi wangapi? Wawili, Musa na Joshua. Na Mr. Speaker, Musa Mungu akamwambia utaona Kanani kiumbali, utaionea huko huko, utaona Kanani huko. Kale nani Musa aliambiwa ataona kiumba, pande mlima ndiye aone, lakini huyu mwenzake Joshua ndiye alielekeza wana wa Israeli mpaka wakahakikisha wameona Kanani. Mr. Speaker, kulikuwa na umuhimu sana ama kulikuwa na sababu Baba Raila Amolo Odinga asikalie kiti ya president, na kulikuwa na muhimu pia after hii kura baba join the government yenye inanuka na Kalonzo abaki nje akuwe msafi kama pamba, ili wananchi mnasemanga Kalonzo atoi, ana pesa, atoe, ametoa wapi pesa na ana? Sasa Mr. Kalonzo is senior counsel ambaye akiingia kwa uongozi, no abduction, no killing judiciary, no corruption, no everything. So Kalonzo anaenda kuprotect kila kitu. And I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much.
So mtazamaji wangu, usishangae hata kidogo kuona Raila Amolo Odinga amekuja na kusema kwamba Kalonzo Musyoka tosha 2027. Hiyo si jambo la ajabu kwa sababu nilikuambia kwamba Raila Amolo Odinga kuwa na William Samoei Ruto haimaanishi kwamba 2027 atamsupport ama atamshika mkono, kwa sababu obvious Raila Odinga na timu yake ya upinzani wameangalia na wameona kila kitu kwamba hata tukimsupport William Samoei Ruto tutaanguka na William Ruto 2027, kwa sababu ukiangalia vizuri vile siasa za 2022 zilifanyika zitajirudia 2027 kwa sababu watu walisimama na, ama watu ambao walisimama na Raila Odinga akiwemo former President Uhuru Kenyatta alikataliwa na watu wake wa nyumbani, Wakikuyu wa nyumbani kabisa, watu wa Mlima Kenya, wakamwambia no, kwa sababu umemsaliti William Samoei Ruto na mlikuwa mmekubaliana 10-10, sisi tutampigia kura William Samoei Ruto vile mlikuwa mmekubaliana, so hatutasimama na wewe. Na watu wa nyumbani wakamgeuka kabisa na wakumpigia kura. In fact, mahali ambapo Uhuru Kenyatta alienda kuvote alipigwa na William Ruto pale. Ruto alikuwa na kura nyingi kuliko yeye, mahali polling station ya Uhuru Kenyatta. Hivyo hivyo ndio mimi naona ikajirudia 2027 kwa sababu mahali ambapo Kalonzo Musyoka wametoana na Raila Odinga zaidi ya mara 4 ama mara 5 akisimama na Raila Odinga, alafu the last minute Raila Odinga badala ya kumsupport anamsupport mtu ambaye amekuwa akipingana nao. So ni rahisi watu wa Nyanza region kusema kwamba kwa sababu baba Raila Odinga ameamua kumsaliti Kalonzo Musyoka, na sisi tutasimama na Kalonzo Musyoka. Vile tu Uhuru Kenyatta walisema kwa sababu Uhuru Kenyatta amekataa kusimama na William Ruto na amemsaliti, sisi tutasimama na William Ruto. So 2027 itakuwa rahisi sana kwa Kalonzo Musyoka kupenya na kupita kabisa upande wa Mlima Kenya. Yaani itakuwa ni rahisi sana Kalonzo Musyoka kuweza kushinda upande wa Mlima Kenya kuliko hata vile ama Mlima okay, hata Mlima Kenya. Mlima Kenya kwa sababu wakati wa Kibaki Kalonzo Musyoka alisimama na Kibaki, so watu wa Mlima Kenya bado wako na deni ya Kalonzo Musyoka na watu wa Nyanza region wako na deni ya Kalonzo Musyoka. So itakuwa ni rahisi kwa Kalonzo Musyoka kuweza kushinda upande wa Nyanza region kuliko hata William Ruto. Yaani ukimweka Kalonzo Musyoka hapa na uweke William Ruto hapa Nyanza region, bila shaka watu wengi wataenda kwa William Samoei Ruto, watu wengi wataenda kwa Kalonzo Musyoka na sio kwa William Samoei Ruto. Na hiyo ni ukweli wa mambo, mtazamaji wangu. Anyway, sijui una maoni gani, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.